Karibu sana nyumbani. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, ndugu wangu, lako langu, nilikwambia karibu leo tule futuru. Lakini muda wa futari bado. Kwa hiyo nataka nikupe jambo la pili kabisa wakati tunasubiri futari. Suzi, kama unavyojua na kuona wewe na baba nani unavyolalamika kuhusiana na mtoto matumizi. Mimi mwenzio kwenye ndoa yangu linalonisumbua, nina wifi dukuduku. Suzi, nina wifi dukuduku, hanipi raha.
Chefuchefu huyo.
Yaani hanipi raha na ndoa yangu amani sasa hamna. Kazi yake kutengeneza maneno tu. Anaambia utaondoka leo, utaondoka kesho, la mimi sio mtoto wa mjini.
Yaani anayazua tu.
Yaani anayazua. Sasa ninachotaka mimi nikubebe Suzi, tuende ukanichafulie huko. Nataka ukanichambie tu.
Na kuanzia hapa.
Haya.
Sasa nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Asikukoseshe amani na asikukoseshe raha. Si umenielewa vizuri? Sasa unakaa roho juu kama unakula tambi mwezi wa Ramadhani kwa sababu gani?
Nakuelewa.
Analilia yake. Na unamwogopa kwa nini bibi? Kwanza mpaka dakika hii kwanza una flash.
Flash nayo.
Unayo? Nataka nikakuingizie nyimbo.
Haya, niambie.
Kwanza nyimbo ya kwanza hiyo ya taarabu. Sijui umenielewa vizuri?
Niweke ipi?
Ya taarabu. Sijui umenielewa vizuri?
Niweke ipi?
Wewe kuku, wewe kuku chako. Yaani usiimbe mwanzo hadi mwisho, kipengele tu kile cha kuku.
Ndiyo, pale pale wewe kuku chakula chako jana.
Mimi njiwa, mimi njiwa, uletewa mikononi, kama hujui uliza, mimi kwa kakako nani.
Naletewa.
Huko tuna deki.
Umeona eh?
Wakati unafanya usafi kwenye nyumba yako.
Huko nacheza ule wimbo.
Unabwata.
Ndiyo.
Una akili wewe.
Nazo.
Unafanya usafi vyako mama. Unatoka hapo unabadilisha nyimbo nyingine. Kwani mdomo kuimba hujui?
Najua.
Sasa unaingia na nyingine.
Ehe. Ndiyo.
Naye mie, naye mie. Unachukua vyombo vyako mama.
Nchini kachimba naye mie.
Naye mie mume wangu.
Ndiyo.
Mama mama natamba naye. Na akili wewe.
Kwa hiyo kazi yangu mimi kumshushua tu.
Kazi ni moja tu, alipo upo.
Nichambie kidogo, mimi nataka wewe ukanichambie.
Kwanza mwambie atoki mtu aingi mtu mkiwa halali mie.
Ndiyo.
Yaani hata uje grade mimi hapa sitoki. Alipo nipo, mimi ndo Mrs.
Nimefika.
Mwafula. Sijui umenielewa?
Ndiyo. Nimeelewa.
Wala yule amemzoea mama atupewe. Na wewe umepoa wewe.
Nimepoa. Ndio maana nimekuchukua wewe Suzi. Ndio maana nimekuchukua wewe Suzi.
Basi kuanzia leo shoga yangu mimi kwako masaa 24. Utanichoka wewe.
Basi nakusubiri karibu hapo.
Utanichoka wewe bibi.
Unisafishie njia.
Unasemaje?
Wamezidi. Wamezidi nisafisha.
Ana cha kuzidi huyo mtu babu wewe nakakukuta mwanamume wako mwenyewe akweke roho juu kwa sababu gani? Na kwa kipi? Akilala toba, akiamka la la la. Hana nini dadi?
Hana lolote.
La, kazi unayo. Jiamini, bwana wako mume wako tamba naye, tamba naye. Cheza naye. Si unanielewa kipengele hicho?
No, wamezidi wenzio kuchafua kuwalebia watu ndoa zao.
Sasa kila siku utakuwa unabadilisha waume. Kila nyumba utahama bibi, bora uhame kwa ajili ya kodi yako. Unahama kila nyumba kubadilisha mabwana kwani? Ili iweje? Leo kwa baba Asumani, kesho utaenda kwa baba Abdalla, si ndio atakuwa yale yale tu.
Waambie mambo wifi dukuduku, tunawaambiaje hao?
Pambana na hali yako. Wewe wifi dukuduku. Jamani, kwanza una haya, wewe uogope. Leo hii unamfanyia mwenzako, wewe kesho
Waambie mambo wifi dukuduku, tunawaambiaje hao?
Pambana na hali yako. Wewe wifi dukuduku. Jamani, kwanza una haya, wewe uogope. Leo hii unamfanyia mwenzako, wewe kesho kutwa. Utamu wa kaka yako. Jamani, mimi natamani yule mume wako ningemchukua mimi ndo naogopa shemdali mtoto akisunzua. Na kitakuwa tena sina adabu. Mbona
Ili ungechamba vizuri, wewe nichambie hivyo hivyo bwana.
we
Kwa hiyo ni waachane nao eh.
washa nao vipi?
Tuwatupe.
Walipo wapo, ulipo tupo.
Siondoki. Ang'oki mtu?
Unaenda wapi? Unataka kwenda kwako. Labda kata kwenda kijijini kwenda kusalimia mama yako mzazi. Huna simu kapiga tu mama shikamoo za sasa salama, muamala huo umesoma nini? Unataka kwenda kulima. Dar es Salaam haitaki.
Siendi.
Mambo mazuri yako da, kila kitu kiko da.
Hatuhami.
Kama utakwenda Goba nenda.
Datwa.
Na utakwenda kwenda kwenu bibi yule bwana niachie mimi.
Sawa.
Kama umtaki.
Ah, namtaka.
Unamtaka basi pambana na hali yako, pambana na mume wako.
Asiwezi kumwacha. Umeona eh?
Achana nao wa nini hao?
Tupa kwenye dasibini.
Ai, ulipo tu tutakutana kwenye shughuli.
Habari ndio hiyo.